Mtazamaji, jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Karibu katika mahojiano haya maalum. Tuko katika mlima wa maombi maeneo ya Oljoro hapa. Hapa ni wilaya ya Arumeru. Kikubwa zaidi tumekuja kutangaza moja ya huduma ambayo itaanza kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19. Mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana anatarajiwa kufanya ibada kubwa ya kuanza mwaka mpya 2025. Na mwezi wa kwanza una mambo mengi, kwa hiyo ukipata fursa pia kumshukuru Mungu basi unaweza ukafanya lolote. Lakini siku hiyo mwimbaji Rose Muhando pia atakuwepo pamoja na Paul Siria, mwimbaji kutoka hapa Arusha. Tutapata kufahamu machache kutoka kwa mtumishi wa Mungu Utukufu kwa Bwana. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana.
Kwanza heri ya mwaka mpya.
Asante, heri na wewe pia.
Jana siku nyingi
Kabisa. Nafikiri ilikuwa wakati wa kutangaza ibada ya meza ya Bwana ya Mavueni Mombasa. Tulifanya ile interview na baada ya hapo tukaendelea kuripoti ibada ile. Ilikuwa nafikiri mwisho wake ilikuwa kama tarehe 15 nayo. Naam.
kutoka hapa mpaka ufike mjini Arusha pale kuna kama kilomita ngapi?
Nimefanya makosa nafikiri ya kutokufanya hesabu ya kilomita kutoka Arusha mjini mpaka hapa, lakini nafikiri haziwezi kuzidi kilomita 20 au 15 hapa. Nafikiri ina kwenye hesabu zangu, lakini nafikiri nitahakiki kwa sababu inaweza kaa pia chini ya hapo. Inaweza kaa labda pengine kilomita pengine labda tunazungumzia 10. Lakini kutoka hapa East Africa mpaka hapa si zaidi ya kilomita 2-3. Kilomita 2.
Kuna siri gani katika saa tarehe 15 mpaka 19 kuna ibada ambayo umeiandaa? Ibada hii inamaanisha nini? Na tuko mwezi wa kwanza huu.
Tunaanza ibada kama hii kwa sababu nyingi sana. Moja, huu ni mwanzo wa mwaka 2025 na huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Na katika lolote afanyalo mtu litapata maana likiwa na Mungu ndani. Ikiwa Mungu hayupo ndani ya kitu chochote mtu anachokifanya, hiyo kitu inaitwa ni kujilisha upepo au inaitwa ni kazi ya bure. Sasa watu kuendelea kuishi mwaka 2025, mtu anaishi mwaka ambao tayari umeshapita, lakini yuko kwenye mwaka mwingine, lakini anakwambia bora hata ule mwaka umeisha, sasa hivi sasa huu ndio mwaka wangu, lakini bado tena wimbo huo huo atauimba tena mwakani tena, bado wimbo huo huo, na akai akatafakari, mbona huu wimbo ni wangu wa miaka yote? Ni nini sababu? Kila mwaka unapoanza, siri ya kwanza inapaswa kuwa mwanzoni. Jambo lolote wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na mwaka mpya pia asubuhi yake. Namna gani wewe unauwahi huo mwaka upate vitu vya kukubadilisha wewe, ili huo mwaka pia uwe na mabadiliko kwako, kwa sababu mwaka inawezekana ni namba zimebadilika, lakini pia mwaka inawezekana kuna roho iliyoko kwenye huo mwaka tofauti na miaka mingine. Inawezekana ni roho mbaya, inawezekana ni roho nzuri, lakini pia roho nzuri itatoka upande wa Mungu, roho mbaya itatoka upande wa shetani. Sasa wewe unashikamanaje na Mungu kubadilika wewe kwanza? Badilika tabia zako, isiwe zile zile za mwaka uliopita, sababu inawezekana wakati mwingine wewe ukawa ni mtu ambaye kuna mambo makubwa mazuri yako mbele yako, lakini pengine aina tu za tabia ulizonazo haziwezi kukupa hizo baraka, haziwezi kukupa hizo baraka. Sasa kuna vitu vya kubadilika. Sasa inawezekana pia hizo tabia haziwezi kubadilika kwa sababu hazibadiliki kwa nguvu zako, hazibadiliki kwa uwezo wako. Ukisoma katika Yeremia anasema Bwana utugeuze na sisi tutageuka. Inamaanisha kwamba unapomkaribia Mungu, unapomtafuta Mungu, kuna vitu Mungu mwenyewe atakubadilisha ndani yako. Alafu utaviona kweli umeweza kuviweza vitu ambavyo hukuwa unaweza. Wewe hukuwa mtu wa namna fulani, lakini unaona umeanza kubadilika, si kwa mkono wako wala si kwa nguvu zako. Mungu amekubadilisha. After hapo unaanza kuona vitu ambavyo ni vizuri kwako, vitu ambavyo vinakupa kufikia ndoto zako, vitu ambavyo vinakupa kuona maana ya wewe kuishi. Ukiona kwamba mwaka unaanza, unafika mwezi wa 6, unafika mwezi wa 7, Unafika mwezi wa 8, unaendelea kwenda, ni mwaka unaendelea kwenda kuisha, na wewe maisha yako yako vile vile. Lazima ufahamu na ujue kwamba kuna jinsi unatakiwa kukutana na vitu vitakavyo pengine kukubadilisha, maarifa yatakayokubadilisha. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Sio kwa sababu sio watu wangu, sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawafungi, sio kwa sababu lakini kuna vitu wanavikosa, na wanavyovikosa maangamizo yanatokea kwao. Kwa hiyo mimi nimwambie tu mtu yote ambaye ananisikiliza kwamba usiwe mtu wa kusindikiza maisha ya watu, usiwe mtu wa kusindikiza miaka, usiwe mtu wa kufurahia miaka ikiisha na mingine ikianza, lakini uwe mtu unayepata kitu cha kujivunia kwamba mwaka huu nimehudhuria mkutano fulani, mabadiliko fulani yanaanza katika maisha yangu, kuna maarifa mapya nimeyapokea na yafanyia kazi katika maombi. Pia watu wamekuwa ni wazuri wa kusikia, lakini sio wazuri wa kutendea kazi kile wanachokisikia. Naona mlima wa maombi kama huu, mtu anaweza kafikiri watu wanaopaswa kwenda mlimani kuomba ni watu fulani wanaoteseka sana. Lakini mlima wa maombi ni kwa kila mtu, uwe tajiri uwe maskini. Tena mimi ningesema tajiri ndiye anatakiwa amtafute Mungu zaidi hata kuliko maskini, kwa sababu yeye ana mengi ya kumshukuru Mungu. Yeye anahitajika kukaa kwa Mungu zaidi ili pia apate hekima ya jinsi ya kutumia huo utajiri wake asije akakufuru nao Mungu, na atumie huo utajiri wake uwe na manufaa kwa Mungu, na aguse maisha ya watu kwa kuwa na huo utajiri, badala ya kujirimbikiza na kuwa ni kama kitu ambacho hata mwisho wa siku hakuna thawabu utakayopewa kwa huo utajiri uliokuwa nao. Isifike mahali hata Mungu akajuta kwa nini amekupa huo utajiri. Bora hata angempa mtu fulani angekuwa na moyo mwaminifu wa kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye utajiri huo. Watu wenye afya wasifikiri kwamba wanaotakiwa kukimbia milimani kwenda kuomba kumtafuta Mungu ni watu ambao ni wagonjwa. Wafikirie kwamba wao maadamu Mungu amewapa pumzi na nguvu, waje wamsifu Mungu, waje wamwabudu Mungu. Kuna mtu ana mikono angetamani aje hapa kwenye mkutano wa sifu, anatamani naye angekuja aje aabudu Mungu, lakini hana miguu ya kutembelea. Hana kinywa cha kufungua cha kunenea, hana macho ya kuona, aone aweze kusogeza hivi, afanye hivi, afanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo mlima wa maombi kama huu au mwanzo wa mwaka kama hivi, ibada ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana sasa hivi utasikia kanisa fulani la mfungo wa siku 40, lingine lina mfungo hii, lingine lina ibada hii. Hii yote ni kwamba watu wanajaribu kuonyesha kwamba mwanzo wa mwaka ni mwanzo wa kufanya ibada ambayo inaweza kukubadilisha. Na mimi nawaambia watu wa Arusha na watu wa Tanzania na nje ya Tanzania ambao wanajiandaa kuja kwa mkutano huu kwamba ibada hii ya siku 5 ambayo tutaifanya hapa kwenye mlima huu, kama maandiko yanavyosema kwamba katika mlima wa Bwana inapatikana chochote kilichopotea kwenye maisha ya mtu, miaka nenda miaka rudi, kitapatikana kwenye mlima huu, kwenye maombi na ibada hii ya mkutano utakaofanyika hapa siku 5. Inawezekana maisha yako yalikuwa mazuri lakini sasa yamepotea, ni kama yamepotea. Inawezekana ulikuwa na ndoa nzuri lakini ni kama imepotea. Ulikuwa na familia ni kama imepotea. Ulikuwa na kila kitu lakini ni kama imepotea. Cheo ni kama imepotea. Heshima yako ni kama imepotea. Biashara zimeanguka. Hata hali yako ya kiroho, ulikuwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa unaabudu Mungu, ulikuwa unampenda Mungu, lakini usikii ile kiu ya kumpenda Mungu tena. Hali ya maombi imeisha, ni kama hali ya maombi imeshapotea. Mimi nikushauri usiendelee kupoteza wakati. Fuatilizia matangazo haya, fuatilizia namba za simu zitakazokuwa zinapita chini ya screen. Njoo mlima wa maombi kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa kwanza 2025, siku ya Jumatano kuanzia saa 6 asubuhi, saa 6 mchana. Mkutano mkubwa unaanza hapa. Ukifika Arusha mwambie mtu kwa Morombo ni wapi. Ukifika kwa Morombo mwambie nataka kushuka chuo cha VETA Oljoro, pale stendi mpya inakojengwa, stendi mpya inakojengwa, mwisho wa stendi mpya inakojengwa, utaona mabango makubwa yanakuelekeza mlima wa maombi ulipo. Lakini pia hapo hapo barabarani wewe mwenyewe utakuwa unauona mlima wa maombi kwa karibu. Mahali itatumia tu kama dakika kama 5 hivi kufika kwenye mlima wa maombi. Ukiwa kwenye barabara ya East Africa, kwenye roundabout ya East Africa pale karibu na stendi inakojengwa, utaona mlima wa maombi. Usipange kukosa hizi ibada, kwa sababu hii ni ibada ya siku 5 ambayo itabadilisha mtu. Tumeona kwenye mkesha wa kumaliza mwaka na hata ule mwingine tuliofanya, watu wamepona papo kwa papo, Watu wamefunguliwa papo kwa papo. Mungu ameyafanya makuu. Pia na wewe usikose. Njoo uweke msingi, ujue kwamba umemfanya ibada na Mungu ya siku 5 kwa ajili ya mwaka. Kuweka malengo yako mbele za Mungu, yale mipango uliyo nayo, unatamani ujenge, unatamani kuoa, unatamani kufanya biashara, unatamani kumtumikia Mungu, unatamani kwamba moja ya mipango na malengo yako ni kutafuta Mungu mwaka huu zaidi kuliko miaka yote. Inaweza kuwa ni moja ya malengo makubwa yako ulionayo. Basi njoo ukutane na mguso wa Mungu na uwepo wa Mungu ambao hutawahi kaa usahau kamwe.
Nataka kujua mlima wa maombi, tukianzia katika historia za Biblia, ilikuwa inamaanisha nini mpaka leo mtu anakuambia bwana, mimi ngoja, ngoja niende mlimani. Na Arusha hapa kuna maeneo mengi ya milimani. Nadhani huu ni miongoni mwa milima ambayo itaongezeka katika zile historia za milima ya maombi. Tusaidie kidogo.
Naam, umeuliza swali zuri mno kwa sababu watu wengi wanaweza wakawa wanabaki wakisikia mlima wa maombi, lakini ujumla wa mlima wa maombi unatokea wapi kwenye Biblia, watu wengi wasiwe na uelewa nao. Nafikiri jibu hili linaweza likawasaidia wengi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 22, maandiko yanazungumzia jinsi ambavyo Mungu alimwagiza Ibrahim, ambaye maandiko yanasema kwetu sisi ndio baba yetu wa imani. Ibrahim alimwagiza Ibrahim kwenda kumtoa sadaka ya mwanawe Isaka kipindi hicho. Najua kwa sasa maagizo hayo ya Mungu hayawezi kutupata kwa sababu Mungu alimtoa mwanawe anaitwa Yesu Kristo. Sasa alipomwagiza akiwa anamjaribu, lengo ikiwa ni kujaribu imani yake kwamba ana imani ya kuweza kufanya hivyo. Maandiko yanasema alimuelekeza aende mpaka mlima mmojawapo atakao muonyesha. Mlima huo katika maandiko yanaitwa baadaye alienda anaitwa mlima Moria, au kwa lugha nyingine kwenye maandiko utakuta mahali pengine anasema mlima wa Mungu, imeandikwa hivyo. Lakini sasa Ibrahim alipofika pale kwenye ule mlima wa Moria akiwa anataka kumtoa mwanaye Isaka sadaka, Mungu akamwambia hapana, usimchinje mtoto wako, usitoe sadaka ya Isaka kwa sababu geuka, nimejua sasa kwanza moyo wako. Sababu Mungu alikuwa anataka kujua moyo wake tu. Nimejua sasa kwamba unamcha Mungu na unampenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mungu akamwambia angalia hapo. Akageuka akaona kondoo amenasa pembe kwenye kichaka kwenye mlima. Na hakuwa kondoo wa mtu, ile ni kondoo ameujiza, kwa sababu kabla ya hapo ina maana hakukuwa na kondoo. Kwa hiyo baada ya Mungu kuongea, Ibrahimu alipogeuka kaona kondoo pale mlimani. Sasa ndipo maandiko yanasema Musa akasema nani, Ibrahimu akasema, akapaita mahali pale kwenye ule mlima Jehova Jire. Anasema kama watu wanavyosema hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Hiyo ni Mwanzo 22 mstari wa 14 na mstari wa 15. Maandiko anasema, akasema mahali hapo ni Jehova Jire, maanake katika mlima wa Bwana inapatikana. Lakini pia maandiko yanasema kwamba malaika wa Mungu akaongea na yeye mara ya pili hapo hapo kwenye mlima. Kwa hiyo utaweza ukaona umuhimu wa mlima ikianzia kwa Ibrahim kama eneo ambalo ni muhimu sana katika mtu kwenda kumtafuta Mungu. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka utaona kwamba Mungu alimtokea Musa mlimani akiwa anachunga kondoo wa Yethro na mifugo ile. Maandiko yanasema kichaka kikawa kinawaka moto, lakini kile kichaka hakiteketei. Na Musa akasema ngoja nigeuke nione haya maono, kwa nini hichi kichaka kinawaka moto lakini huwa hakiteketei? Alipogeuka, Mungu alipoona moyo wake wa kugeuka, Mungu akamwambia vua viatu vyako kwa sababu hapo ulipokanyaga ni mahali patakatifu. Na akavua, na ndipo Mungu akampa maagizo kwamba mimi nimesikia mateso watu wanaoteseka huko chini, mimi nimeona jinsi ambavyo Israeli wanahangaika. Sasa nataka niwatoe hapo kwenye nchi ya Misri, niwapeleke mpaka nchi ya Kanaani, niwape nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini moja ya ishara ambayo Mungu alimwambia Musa, hii ndio ishara ya mimi kuwatoa hawa watu kwenye utumwa, kuwapeleka kule, mtakuwa mkimwabudu Mungu katika mlima huu, mlima Sinai. Sasa katika mlima huo ndiko zilikotoka amri 10 za Mungu. Hapo ndipo ambapo Mungu alimwagiza Musa kwamba nataka kutoa amri 10, nenda mlimani, njoo mlimani kwenye maombi, njoo mlimani kwenye maombi. Utaona Musa akaenda mlimani kwenye maombi siku 40, Mungu akaandika amri zile 10 kwenye vibao vya kwenye mbao za kwenye nani ya mawe, Mungu akayaandika. Lakini baadaye Musa alivunja zile amri kwa sababu ya hasira alipoenda kukutana na wale ambao wanawapelekea amri wao wenyewe, Wameshageukia miungu mingine, wameshageuza ndama kuwa mungu wao, wameshageuza vitu kwa mungu wao. Unajua leo mifano hiyo ya kugeuza watu kuwa na ndama kuwa mungu wao, watu tunaweza tukawachukulia watu wa ajabu, lakini pia leo hivi tunavyozungumza inawezekana kuna watu wamefanya kazi walizonazo ndio mungu wao, mamlaka walizonazo ndio mungu wao, vitu fulani walivyonavyo ndio mungu wao. Sasa ishara hiyo Mungu akamwambia Musa, mtakuwa mkija hapa kuabudu Mungu hapa au kuomba hapa. Sasa hiyo ni mambo ya kiroho, na ule ukaitwa mlima Sinai, mlima wa maombi, mlima wa Mungu, mlima wa nini, na imetoa ishara nyingi sana. Hata kipindi fulani Mungu akamwambia Musa, utapanda peke yako juu, lakini wana wa Israeli wakae chini ya mlima, na hata mnyama asiguse huu mlima, kwa sababu akigusa itabidi apigwe mpaka afe. Hiyo ni kwa mambo ya nyakati zile na namna ambavyo ilitembea. Lakini pia tunaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe alipokuja duniani alienda kuombea mlimani. Katika eneo alitumia muda mwingi usiku akiomba ni maeneo ya mlimani. Maandiko yanasema kabisa kwamba Yesu akapanda akaenda mlima Mzeituni. Hiyo unapata kwenye Mathayo sura ya 17 pale. Anasema kabisa Yesu akamchukua Yohana na Yakobo na Petro akapanda nao akaenda kuomba mlimani. Na hapo ndipo maandiko yanasema sura ya Yesu ilibadilika na akatokewa na Musa na Elia wakiongea naye pale mlimani, na hata kina Petro akiwa na mambo ya usingizi na yale mawenge, waliposhtuka kuona mambo kama yale wakasema, kama vipi hapa mlimani pafanyike vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Sauti katoka mbinguni kwenye mlima ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Maana yake achana na mambo ya Musa, achana mambo ya Elia. Sasa hivi ili maisha ya mtu yawe salama, awe na Yesu Kristo maishani mwake.
Sasa katika siri hii ya mlima ni kwamba huko ndio Mungu anapatikana haraka, tofauti na ukiombea labda sehemu nyingine kama kanisani na vitu kama hivyo, ili watu kuondoa ile dhana kwamba bwana, kwani si ningeombea tu kanisani ingetosha, mbona Mungu hata huko anasikia?
Naam.
Sasa huku mlimani kuna nguvu gani zaidi ya tofauti na hizi nguvu nyingine za Mungu ambazo tumezoea kuziona?
Asante sana. Mlimani ni mahali pa pekee tofauti na huko Changanyikeni, kwa sababu na pana nguvu ya pekee kwa sababu hii. Moja, sio kwa sababu ni mlimani tu, lakini kwa sababu huyu anayekuja mpaka afike aje mlimani akae kwenye maombi, maanake kuna vitu vingi ameanza kukubali kujitenga navyo. Moja, wingi wa watu na mizunguko na kelele zile. Hapa pana utulivu. Kwa hiyo mbali tu na nafikiri yani Mungu hajibu maombi kwa sababu mtu yuko mlimani, lakini Mungu anajibu maombi kwa sababu ya moyo wa yule mtu aliyekuja mlimani. Namna ambavyo huyu mtu ameamua atafute faraga, ameamua atafute utulivu. Labda mfano nikupe challenge kidogo. Sasa hivi kama wewe uko mjini pale, katikati ya mji kabisa hapo, tunaona mji wa Arusha ni huu hapo, pia watu wasije wakafikiri ni mbali. Hapa mlimani, hapa ndiko stendi inakojengwa. Stendi ndio ile pale, stendi ya Arusha mjini. Stendi hiyo hapo, hata uchukui dakika 5 kutembea na miguu kwenda hapa stendi. Chuo cha VETA ni ile pale. Oljoro jeshini ni kule chini. Kwa hiyo mlima hapa watu wasifikiri tuko maeneo ya mbali sana. Sasa lakini kupe mfano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikupigia simu wewe Kusaga, ukiwa katikati ya stendi kubwa pale kwenye makelele yale, bila shaka utaanza kupokea ile simu ukitafuta mahali pa utulivu pa kuzungumza na yeye. Huyo ni rais. Hata baba yako mzazi akikupigia simu, mtu unayemheshimu. Unajua vijana wenzako siwatolei mfano, kwa sababu unaweza kumwambia hey, oya, hebu kata kwanza hii simu, niko kwenye makelele hapa. Lakini kuna mtu wa heshima anakupigia simu, unaona ngoja kwanza, siwezi ongea naye kwenye haya makelele, hebu ngoja niangalie namna gani, au uingie kwenye gari yako upandishe vioo mpaka mwisho, hata kama uwashe mahisia hapo usikilize hiyo simu, kwa sababu pale kuna jinsi panakosekana utulivu. Lakini akikupigia simu ukiwa nyumbani kwako, kama ni sebleni utaenda chumbani, mtu unayemheshimu. Akikupigia simu ukiwa sijui hivyo. Sasa Mungu ni zaidi ya rais. Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Mungu ndiye aliyeumba wanadamu wote. Mungu ni zaidi ya cheo chochote kilichoko chini ya mbingu. Unapozungumza neno Mungu, Unapomzungumza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, atakuwa uzungumze. Ndio maana Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Siku hizi naona watu wanaongea tu Mungu Mungu, lakini unapozungumza Mungu unazungumza jina la heshima kuliko jina lolote lile linalojulikana chini ya mbingu hii, sababu yeye ndiye anayetupa pumzi, yeye ndiye aliyetufanya tuwepo, yeye ndiye aliyeweka vinavyoonekana na visivyoonekana, yeye ndiye aliyetuumba sisi, sisi hatujajiumba. Kwa hiyo unazungumza kitu kikubwa sana. Sasa basi, unapokuja mlimani inatofautisha maombi yako na ya kule chini, kwa sababu inamaanisha umeamua kumheshimu zaidi Mungu na kutafuta utulivu na yeye, mahali ambako akili zako zitatulia. Nafikiri utaona mandhari ya hapa ilivyo, mahali ambako hakuna kitu kinaweza kukusumbua hapa. Hapa unaweza ukazima simu ukatulia kwa maombi masaa mawili, lisali moja, na ukateremka zako ukaenda mjini. Hapa hakuna, yani tofauti na mahali ambako hata ukisema ungezima simu bado tutakugongea hodi, bado tutakwambia wewe, bado tutakwambia hey, yani tofauti yake nchi, yani kibinadamu tu, mlima huu au milima ya maombi ina tofauti hiyo. Ina tofauti hiyo kwamba hata kimazingira tu ya damu na nyama kabisa ni mahali ambako panakuweka faraga. Ni mahali ambako ni kama mwili wako unawekwa kama unaingia kwenye mapumziko fulani na makelele na mahangaiko. Lakini wakati huo unapumzisha mwili, ndio wakati huo unailisha roho yako iweze kuwasiliana na Mungu kwa namna ya utulivu zaidi na kwa namna ya makinifu zaidi. Kumbuka ukisoma pale kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa, toka huko, panda huku juu mlimani kwangu na mimi nitasema na wewe. Hudhurisha nafsi yako huku na mimi nitasema na wewe. Japokuwa kwa sasa hatuhitaji kuwa juu ya mlima kwenye maombi ndio Mungu aseme na sisi. Mungu anaishi mioyoni mwetu kupitia Yesu Kristo. Mungu anaishi kwenye maisha. Mungu anaweza sema na sisi hata kama kwa nje kuna makelele, lakini nazungumzia ule utulivu wa mtu mwenyewe kuzungumza na Mungu faraga inahitaji mazingira wakati mwingine kama haya ya mlimani. Pamoja kwamba kuna maandiko mengi sana ambayo yamezungumza na sisi kuhusu utofauti wa ibada za mlimani, maombi ya mlimani, kila ambacho tunaweza tukawa tuna mtu ametenga muda wake kutafuta Mungu. Na niwaweke watu sawa. Mtu anaweza kafikiri ili uende mlimani kwenye maombi unatakiwa ukakae siku 10, unatakiwa ukakae siku 3, ukakae siku 5. No, unaweza ukaja mlimani kwenye maombi asubuhi na mchana ukarudi. Unaweza ukaja kwenye mlimani maombi asubuhi na jioni ukarudi. Unaweza ukaja mlimani kwenye maombi masaa mawili matatu na ukarudi, kwa sababu umeshafanya ibada yako, umeshaomba, umeshamtafakari Mungu, umeshamkabidhi kile ambacho kinakusumbua kwenye moyo, au kama ni kushukuru pia umeshashukuru, kama ni kutubu umeshatubu na ukaenda. Ni mahali ambapo panakuweka katika hali ya utulivu.
Nikushukuru sana Nabii Utukufu kwa Bwana kwa muda wako na haya ambayo tumeyazungumza.
Amen, asante sana.
Bwana, asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia. Ibada ni kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu mpaka tarehe 19. Ukiwa huko Tanzania unakuja mpaka mkoa wa Arusha. Unawaambia watu wakupe upande daladala za kwenda kwa Morombo. Halafu utafika barabara East Africa. Kuna roundabout utaikuta hapo. Utakuta bango moja kubwa ambalo lina picha ya Nabii Utukufu kwa Bwana, ina picha ya Rose Muhando na Paulo Siria. Fuata hiyo barabara ya vumbi, utaona ukifika karibia na stendi kwa mbele kidogo kwa ng'ambo hivi utaona huo mlima wa maombi. Fika hapo. Lakini katika hiyo njia ambayo inaelekeza eneo la mlima maombi kuna vibao vimewekwa na vinakuelekeza mishale kwamba mlima wa maombi, na kwa pembeni kuna namba ya.
Na hivi tunapozungumza vibao vikubwa vitawekwa usiku wa leo. Naam. Kwa hiyo hawatapata shida kabisa, kuanzia pale kwenye roundabout penyewe hata kule Morombo penyewe kuja mpaka hapa kutakuwa na vibao vikubwa ambavyo vina picha yangu na kuongea mambo ya mlima wa maombi. Naam.
Bwana, tumtafute Mungu wakati anapatikana. Haya mambo ni ya muhimu zaidi. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo jina limekuwa refu zaidi kwa sababu pia hata mambo ya Mungu kupitia Kusaga TV tunayatangaza. Kwa hiyo tunawakaribisha watumishi mbalimbali, kama kuna jambo basi tunaelezana, ingalau tutangaze injili iweze kufika mbali zaidi. Nitakuonyesha maandalizi ya jukwaa, nini kinaendelea hapa kwa ajili ya hiyo tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mpaka tarehe 19. Rose Muhando, Paul Siria na waimbaji wengine wanatarajiwa kuwepo katika eneo hili.